Ya, ni kweli tuna wachezaji ambao tuliwachukua ambao kwenye club zao walikuwa wanacheza lakini walikuwa wagonjwa. Ukiangalia Frank Domayo tumemchukua Young Africans akiwa mgonjwa, lakini alikuja hapa Azam kabla ya kucheza alisaini mkataba na tukampeleka Afrika Kusini akafanyia operation akakaa miezi 8 bila kucheza. Baada ya kupona Frank Domayo hapa sasa hivi anacheza na anaendelea vizuri. Lakini vile vile kuna wachezaji ambao tuliwachukua kama vile Waziri Junior kutoka Toto alikuwa mgonjwa, tunaendelea kumtibia, tulianza kumtumia vizuri, anacheza na bado hajakaa vizuri. Lakini vile vile Mbaraka Yusuf kutoka Kagera Sugar naye tulimchukua. Baada ya kumchukua ni kwamba akaitwa timu ya taifa, kwa timu ya taifa akaumia. Baada ya kuumia alivyorudi kwenye klabu tukaenda kumtibia na sasa hivi ni mzima anacheza. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao tumeshawapeleka Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu wakiwemo kina Boko ambao kwa sasa si wachezaji wetu kwenye vilabu vingine, lakini vile vile Shomari Kapombe kila mmoja anakumbuka alipata tatizo la damu kwenye mwili wake. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi sasa hivi ukiangalia Yakubu Mohamed huyo hapo ameshaenda kutibia Afrika Kusini, Daniel Amos amefanya operation. Kwa hiyo tunajali afya za wachezaji na si kujali afya ya, kujali kazi yake tu. Kuna mwingine mtu kama mtu mgonjwa anamweka pembeni, amtambui tena, anamwacha mkataba ukiisha. Lakini sisi tunahakikisha kwamba wale tunawataka maana ni wazuri. Kama ni wazuri lazima tuwatibie. Kama utamkumbuka Shabani Chilunda amekaa Afrika Kusini mwaka mzima bila kucheza. Kimwaga utamkumbuka hapa vile vile alitibiwa mara ya kwanza, akaja akavunjika tena mara ya pili, tukampeleka tena na sasa hivi yuko vizuri na amshauri katika level yake. Hili ni jambo la kawaida kwa mchezaji. Mchezaji kuumia ni jambo la kawaida na mchezaji kuwa mzima ni jambo la kawaida. Kwanza mchezo wenyewe wa mpira ni mchezo wa hatari. Mchezo wa hatari. Wewe mwenyewe ukiangalia uwanjani, wakati mwingine mpaka unafumba macho jinsi wachezaji wanavyocheza, wanavyovamiana, lolote linaweza kutokea uwanjani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni jambo la kawaida tu. Kwanza ukimtibia maana yake umemsaidia kwenye maisha yake. Sio lazima acheze kwenye klabu yako miaka yote. Atacheza therefore ataondoka. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni swala la kibinadamu na inabidi mchezaji lazima umjali.